أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad صلى الله عليه وسلم. يوم القيامة الله سبحانه وتعالى يقول للمظلوم تقدم ويقول للظالم لا تتكلم. Siku ya Kiyama Allah subhanahu jalla jalalu atamwambia yule aliyedhulumiwa, taqaddam, tangulia, yani tangulia utoe shakua zako, nini ulichodhulumiwa. Wa idha almauudatu suilat, na pale watoto waliouawa kwa makosa watakapoulizwa. Wayaqulu lilmadhlumi wayaqulu lildhalimi, kisha ataambiwa yule dhalim, la tatakallam, usiongee. Hizi ni hali miongoni mwa ahwali zitakazokuwepo siku ya Kiyama. Leo insha Allah katika darsa yetu hii ya asubuhi ya tafsiri tutachukua baadhi ya aya ambazo zipo katika surati Al-Ahqaf. Aya hizo zinaanzia kuanzia aya 15, 16 mpaka 17 mpaka 18. Allah subhanahu jalla jalalu anasema katika surati Al-Ahqaf aya ya 15, wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, na tukamuhusia mwanadamu wazazi wake wawili awafanyie ihsan. Hamalatuhu ummuhu kurhan, yarhamukallah, mama yake amembeba kwa tabu. Wa wada'atuhu kurha, na amemzaa kwa tabu. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, na kumbeba kwake, yani kumchukua akiwa ni mimba ndani ya tumbo na kumnyonyesha kwa ujumla jamala 30 shahra, ni miezi 30, sawasawa na miaka miwili na miezi 6. Hatta idha balagha ashudda, mpaka anapokuwa amefikia kuwa mkubwa, amepata nguvu. Wa balagha 40 sana, na akafikia miaka 40. Na hii imetajwa kwa mfano tu, si kwamba lazima mtu afikie 40, la. Qala, mja mwenye shukurani husema, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alai, Allah niwezeshe, saidie, niwezeshe nishukuru neema ambayo umenineemesha juu yangu, wa ala walidayya, na kwa wazee wangu, wa an a'mala salihan tarda, na nifanye matendo mema unayoyaridhia, wa aslih li fi dhurriyyati, na nisuluhishe katika watoto wangu wafanye kuwa wema. Inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin, mimi nimetubia kwako na mimi ni katika Waislamu. Ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu, hao ndio ambao tunawakubalia yale mazuri walioyafanya. Wanatajawazu an sayiatihim, na tunawasamehe makosa yao. Fi ashabi aljanna, na bila shaka watakuwa ni katika watu wa peponi. Wa'da sidq, hiyo ni ahadi ya kweli.
Alladhi kanu yuaduna, walikuwa wakiahidiwa. Walladhi qala liwalidayhi, ama yule aloambia wazazi wake, uffil lakuma, akawafyonya, akawajibu vibaya, akawafonya. Ataidanini an ukhraj, kisha akawatolea maneno ya ukali miongoni mwao, akawaambia, hivi mnaniahidi kwamba nitafufuliwa? Hivi mnaniahidi kwamba nitafufuliwa? Waqad khalat alqurunu min qabli, na watu wangapi wamepita kabla yangu hawajafufuliwa. Wahuma yastaghithani llah, na wale wazee wawili wakawa wakimwomba msaada Allah mtukufu, alafu akimwambia mtoto wao, wailaka amin, ole wako, amin, dua yetu itakubaliwa. Inna wa'da Allahi haqqun, ahadi ya Mungu ni haki. Fayaqulu ma hadha illa asatiru alawwalin, chochote isipokuwa ni hadithi za watu wa kale. Ulaika, watu hao, haka alaihimul qawlu, imeshawathibitikia kauli ya adhabu. Fi umamin qad khalat min qablihim min aljinni wal insi, tangu zamani huko katika umma zilizopita, katika umma za majini na bin Adam, wote waliambiwa na walijulishwa kwamba atakayefanya matendo kama hayo basi itakuwa imemthibitikia adhabu. Innahum kanu khasirin, hakika hao wamepata hasara. Walikullin darajatun mimma amilu, na kila mmoja atakuwa na daraja yake kwa vile alivyofanya. Waliyuwafiyahum a'malahum, na ilipa Allah atawalipa matendo yao, wa hum la yudhlamuna, na hakuna atakayedhulumiwa. Haya hizi zinatufundisha namna gani mwanadamu ataamal pamoja na wazee wake, namna gani mwanadamu inatakiwa aishi kwa wema akiwa pamoja na wazee wake, afanyie ihsani, asiwatolee maneno makali, awapende. Na bila shaka wazee wanampenda. Na kwenda kinyume na hayo ni kujitafutia hasara katika maisha ya dunia na kujitafutia hasara katika maisha ya akhera. Tazama natija, maana kuna natija ya dunia na natija ya akhera, na bora ya natija zote ni natija ya akhera. Tazama mtu atakayewaheshimu wazazi wake, anasema ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu, tutamkubalia yale mema anayoyafanya. Kukubaliwa mema si jambo dogo. Siku ya Kiyama watu watarejeshwa na mema yao, wanakuja na mathawabu kama mlima, sio kama mlima, kama milima, bali tuseme kama mapovu ya bahari. Halafu Allah subhanahu atawarejesha, atawaambia sitaki thawabu zenu, sitaki amali zenu. Katika hadithi aliyopokea al-Imamu Muslim anasema ataletwa mwanachuoni, mwanachuoni ataletwa aulizwe, wewe mwanachuoni ulifanya nini? We sahibu ilmi, aseme ana darastu, nilifundisha, wa allamtu wa amiltu wa alqaitu almuhadarat wa aqamtu an-nadawat wa sallaitu binnas wa safartu wa rahaltu wa tahammaltu المشقة والتعب والجوع، تظللت بالشمس وتفرشت الأرض وتوسدت الحجر. Aseme kivuli changu kilikuwa ni jua, Na kitanda changu kilikuwa ni ardhi, na mto wangu ulikuwa ni jiwe. Washaribtu almaa min kuzi alladhi fihi dhifda'u, na nikanywa maji katika kikombe ndani yake kuna chura, kwa sababu ya ilmu. Mwenyezi Mungu, yote haya niliyafanya lak, kwa ajili yako, waliridhak, na kupata radhi zako. Allah mtukufu amwambie kadhabta, muongo, tapeli. Wataqulu almalaikatu kadhabta, na malaika wamwambie acha utapeli wako, muongo. Walakinaka amilta liyuqala fulanu alim, ulifanya ili isemwe bwana fulani ni mwanachuoni mkubwa, wa fulanu kadha wa fulanu kadha. Ma kunta mukhlisan, hukuwa na ikhlasi. Fayuqalu lilmalaika, basi pasemwe be malaika, khudhuhu, chukueni, kisha mpelekeni, washabuhu, na mumkokote kiuso uso, mumpeleke katika moto wa Jahannam. Kisha alete mtu mwingine, sahibu mali. Tazama, huyu ana amalu kaljibal, ana amali zingine za kufahamu mtu. Tasawar, kama mtu anatoa muhadhara msikitini, msikiti unahudhuriwa na watu 200 mfano, anatoa khutba, anafundisha, kila mema ya wale wote wanaokuja nyuma, wale yote anakuwa na yeye anafanyaje? Anaongezewa, ana mema kama nini? Kama mchanga, sio kama nyota mema yake, lakini anakataliwa. Analetwa sahibu mali, mwenye mali, fayuqalu lahu madha faalta, ulifanya nini we? Fayaqulu tasaddaqt, nilitoa sadaka, wazakaitu, na nikatoa zaka, wabanaitu almasajida, na nikajenga misikiti, wadura alaitam, na nyumba za mayatima, wafaaltu wafaaltu wafaaltu, wabanaitu wabanaitu wabanaitu, nikafanya na nikajenga, waataitu dhaka wafaaltu kadha, na nikampa huyu na nikafanya kadha. Mwisho wake Allah amwambie kadhabt, uongo, jiongo. Na malaika waseme kadhabt, muongo, walakinaka faalta liyuqala fulanu ghani wa fulanu sakhi, ulifanya haya ili uambiwe fulani ni tajiri na fulani ni mkarimu sana. Khudhuhu fashabuhu ila sawai ljahim, mkokoteni huyo, mburureni, mumpeleke motoni. Akokote ya burura apeleke motoni. Thumma yuta bithalith, kisha aletwe mtu wa tatu, wa huwa almujahidu fi sabilillah, mwenye kupambana katika njia ya Allah, na talibu ilmi yupo katika hao. Fayuqalu lah, aambiwe yule mujahid, madha faalt, ulifanya nini? Aseme ana jahadtu, nimepigana mie, waqataltu waqataltu wakutiltu, nikapiga nikapigana na mpaka na mie nikauawa. Liilai kalimatik, kwa ajili ya kulinyanyua juu neno lako, wa izazi dinik, na kuipa nguvu dini yako, wantisaran lirasulik, wantisarin lirasulik, na kwa ajili ya kumnusuru mtume wako. Wa ya taliba alilmi, na wewe mwanafunzi wa ilmu, la tanam, usilale. Fayuqalu lah, na yeye aambiwe he, wante, na wewe. Qul ana kharajtu min hunak albalad albaid, na mimi nimetoka mji wa mbali huko. Warakibtu alqitar, kapanda treni.
Wa rakibtu albahra, kapanda bahari. Wa rakibtu sayara, kapanda gari min fuoni. Wa nimtu sana kamila fil masjid ata'allam la anamu illa suwai'at, silali isipokuwa visaa vichache. Wal ustadh anif, na ustadhi mkali. Watahammalt, na nikavumilia. Mara ukimkasirisha kidogo tukasha kutimua katika darasa, sema kahifadhi kwanza huko. Maadhalika, pamoja na hayo yote, tahammalt, kavumilia. Laka ya Allah, kwa ajili yako. Kuntu mujahida la akulu illa fi nahari, sili isipokuwa mchana tu. Nimepata tabu mie kwa ajili ya ilmu. Ya Allah lak, yote hayo kwa ajili yako. Wa i'zazi dinik, na kuitukuza dini yako. Wa i'la'i kalimatik, na kuinyanyua juu neno lako. Mungu amwambie kadhabta, tapeli we, mwongo. Watakulu almalaika kadhabta bal kunta nawaman. Mwongo we. Bal fa'alta fi'lataka liyuqala anna fulan, liyuqala inna fulanan mujahid, bali ulifanya alofanya ili iambiwe fulani bana ni mjahidina kweli kweli. Faqad qila dhalika, na ilishasemwa huko duniani, kwa maana malipo yako ulisha yapata huko. Ulitaka usifiwe, ushasifiwa. Ulitaka usifiwe duniani, ushasifiwa. Fala ajr, hakuna malipo. Khudhuhu fashabuhu, sema Mungu basi mkamateni huyo, burudeni, pelekeni motoni. Kwa hiyo watu watakwenda na hasanati kaljibal, watakwenda na mema kama milima, yatarudishwa mema yao, mema yao yatarudishwa. Sasa mtu ambaye anawaheshimu wazee wake, anawafanyia wema wazee wake, basi miongoni mwa faida ya kwanza atakayoipata ni nini? Ulaika yataqabbalu Allahu minhum nataqabbalu anhum ahsana ma amilu. Hao ndo ambao mema yao kwanza yatafanyeje? Yatakubaliwa. Yale mema waliyofanya yatakubaliwa. Jambo dogo. Napoambiwa mema yatakubaliwa si jambo dogo. Allah subhanahu anasema waqadimna ila ma amilu min amalin, tutayaendea matendo yote waliyofanya, min amalin, lolote, faja'alnahu haba'an manthura, yatakuwa ni vumbi lenye kupeperuka, hakuna kitu.
من عمل
Kile mtu aliwaheshimu wazee wake anaambiwa hiyo vumbi lenye kupeperuka, natakabalu anhu, tutawakubalia. Tazama hiyo favor anayotupa Allah subhanahu jalla jalal, favor kubwa, favor kubwa. Ulaika nataqabbalu anhum. Allah subhanahu anasemaje katika surati Al-Kahfi? Anasema nunabbiukum bil akhsarina, nunabbiukum bil akhsarina a'mala, nikupeni habari ya watu waliopata hasara zaidi katika matendo yao. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale ambao jitihada yao imepotea bure katika maisha ya dunia. Walijitahidi Walisali, walifunga, walihiji, walitafuta ilmu, walipigana jihadi, walijitolea, walifanya kadha wa kadha, mambo mengi walifanya.
نعم
Dhalla anhum Sa'yuhum dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wao wakifikiri wanafanyaje? Wanafanya vizuri. Si mchezo, watu watapata hasara kubwa bwana, hasara kubwa. Maana watu wamelala, wakiambiwa waamke hawataki. Ukiwa unamtolea mawaidha anatikisa tikisa kichwa hivi kama anasikia, kumbe ukikaa kimya analala tena. Na mbaya zaidi, mtu akawa amelala katika maasi, mtihani. Unamwambia nyanyuka we, toka hapo ulipo, anasema la, siwezi. Kwa kila mmoja ajitahidi kuwafanyia wema wazazi wawili, na miongoni mwa wema ni kuwasiliana nao, kuwasiliana nao wazee. Ikawa ukiwapigia simu, ukiwauliza hali, vipi hali yenu, wazima, wanafurahi wazee ukiwasiliana nao. Watu wengine wanakaa hata wiki hajampigia mamake simu wala hajamuulizia hali. Ndio hujampigia simu, huna simu we, sawa, lakini unao jamaa, waulizie hali, vipi hali ya mama. Mtume sallallahu alaihi wasallam mama yake amefariki akiwa na miaka mingapi? Miaka 5 au 6, miaka 6. Miaka 5 ndo karejeshwa kutoka kwa Bibi Halima. Kafa mama yake akiwa na miaka 6. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja tazama, mama yake ameshafariki, tena amekufa kabla ya Uislamu, sawa? Anaomba idhini kwa Mungu atembelee kaburi ya mamake, akaruhusiwa na akaenda kutembelea. Kishakufa eh? Na anamfanyia wema mama, baba, wazee, hata wakiwa si Waislamu wema wanafanyiwa. Kule kutokuwa kwa Waislamu hakuzuii mtu kuwafanyia wema. Wana shida wanasaidiwa, wala hawatolewi maneno makali. Kafika wao makafiri nyie, khifa alaina, wanaambiwa maneno ya upole. Wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima. Na watu wengine wanaweza kupandisha masauti. Katika adabu, mtu akiongea na wazee wake asipandishe sauti, sauti yake iwe ya chini, na akiongea na mzee wake amsikilize mpaka atakapomaliza, kwa sababu ile ndiyo pepo. Anasema man adraka walidayhi wa lam yudkhil aljanna fama adrakahuma, atakayewapata wazazi wake wawili wa hai na hakuingia peponi, basi hakuwapata wazazi wake. Wazi? Mmoja wa masahaba mzee wake alikufa, akawa analia sana. Akamuuliza, unalia nini? Akasema, pepo yangu imeondoka. Hapa ndipo nilipokuwa nachumia pepo. Lakini vijana kwa kiwaambia kuwaheshimu tu wazee, wengine sometimes wanakaa nyumba moja hivyo, lakini zikapita wiki hata kumsalimia babake au mamake hajawahi. Na wengine ukimwambia umemsalimia vizuri, akwambia naona aibu, naona aibu kumsalimia vizuri mzee wako, umerogwa. Kimwambia mzee msalimie kwa mikono miwili, Tena usiondoke umuulize baba, kuna haja yoyote nataka kunituma? Mimi naondoka nakwenda zangu mjini kusoma. Umetoka mjini una 200 una 300, mnunulie tunda mpelekee. Mama, nimekuletea hii zawadi, nimetoka zangu mjini mie, nimepita pale nimeona hii, nimekununulia zawadi. Sio kazi yako kwenda unapiga virungu tu pale kila siku, baba nipe pesa nauli. Mama kwenda kama kudai vile, nipe pesa nauli. Siku moja moja umepewa 1400 imebaki, mfikirie mzee wako. 200 mnunulie zawadi, mpelekee. Mnunulie karatasi ya mambo ya dini, mnunulie kitabu cha mambo ya dini, mnunulie Qur'ani, mchukulie, fanyie hima, mwekee siku nyingine mawaidha, awe anasikia sikia naye. Fanyia wema, usimkere. Na haishi tu kwamba Allah subhanahu jalla jalalu atapokea mema, bali wanatajawazu an sayiatihim, na mabaya yao tutayaachia, tutayasamehe. Haishi hapo tu, bali haishi hapo, fil janna, bali atakuwa wapi? Peponi. Amezunguka pale family. Halafu Allah anasema wa'da sidqi, hiyo ni ahadi ya kweli, hiyo ni ahadi ya kweli. Kanu yuaduna, waliokuwa wakiahidiwa, hayo yatakuwa siku ya Kiyama. Wa'da sidqi, hiyo ni ahadi ya kweli. Hao watu waliwafanyia wema wazee wao, na ile dua ya mzee hairejeshwi. Akisema mimi bana nimekuridhia, radhiyatun anka, kama ni mama kwambia mimi nimekuridhia fi dunya wal akhirah, jambo kubwa hilo. Akapata radhi za wazee wake, jambo kubwa, hakuna kama hilo. Wazee wake wakamridhia, jambo kubwa hilo. Mtihani kupata radhi za wazee muhimu, kwa sababu pepo yako ipo chini ya nyayo za mama, yani zipo kwa wazee. Pepo yako wewe yani funguo za pepo yako ni wazee wako. Na ndio katika hadithi kwamba wakiridhika wazee wawili na Mwenyezi, yani wazee wawili wakikuridhia basi na Allah anakuridhia, na wazee wawili wakikukasirikia na Allah anakukasirikia hata ufikie manzila ya Abubakar Siddiq. Shauri yako. Na bila shaka nyinyi mnajua kisa cha Jureji kama sikosei, cha Mungu anasali, mama yake akamwita akiwa katika sala. Sheikh Sultani ameweka hichi kisa mara moja, hakumuitika kwa sababu alikuwa anasali. Kilimpata nini? Tasawwar, alikuwa katika sala, mama yake akaja mara ya kwanza, akaja mara ya pili, akaja mara ya tatu, anasali. Kilimpata nini? Mtihani. Alipokwenda zake katika safari, akaingia katika moja ya jumba bovu, anafanya ibada zake, akaingia mwizi mle ndani na watu wanamkimbiza, akatokea upande wa pili, watu wakaja wakamkamata yeye ndio mwizi, wakampiga, wakamkata mkono, wakamweka katika barabarani katika, na wakawa wakimpitisha, na yeye anasema hadha duau ummi, hii ni dua ya mamangu ilionipata.
Sina dhambi, lakini hii ni dua tasawwur. Na huyu alikuwa katika ibada. Ninawe fulani, mama naye huyu, la taqul lahuma uffin. Na nini maana uffin? Usiingie karahia ndani ya nafsi, ndani ya nafsi usiseme mbona nimeitwa. Si. Mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia kwamba anataka afanye kuwalipa wazee wake ule wema. Kama hivi akiwachukua wazee wake akawatia katika mabega alafu akawazungusha katika Alkaaba mara saba, atakuwa amewalipa? Mtume akamwambia hata nusu, tarobo hujafika. Si mchezo. Mtu mwingine alikuja kwa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto alikuja kumshtaki babake kwamba babangu anatumia mali yangu, sijui ni watoto wengine wakorofi. Baba yake alipokuja pale alimwambia Mtume maneno mpaka Mtume mwenyewe alikasirika, akamkamata yule mtoto katika mabega akamtikisa, akamwambia anta wa maluka liabika, wewe na mali yako nyote ni mali ya babako, akutumie wewe na mali yako, nenda zenu. Tihani. Mama mmoja alienda kwa simu, anamwambia nitazamieni hii simu. Kwa nini? Anasema mbovu. Akatazama akamwambia, bibi, hii simu nzima. Akasema mbona watoto wangu hawanipigii? Tazama, mpaka inafikia hadi hiyo. Anakwenda anaonyesha simu, anasema mbona hawanipigii? Ile kisa kimehadithiwa juzi hapa, wale vijana wawili waliokwenda zao bichi, wakamwona yule bibi Kikongo, alikuwa anahadithia Sheikh Yusuf Abdi, antazama hivi yule bibi, kwa nini alikufa? Wanamwambia bibi, umeachwa hapa, hebu tuonyeshe namba ya simu. Au wanatazama karatasi kimeandikwa, atakayemuokota bibi huyu ampeleke nyumba ya wazee. Wanamwambia bibi, tukupeleke. Anasema la, atakuja mwanangu hapa, namba ya simu hii kaniachia, atakuja. Anaondoka. Wanarudi usiku, yule bibi ameshafariki. Madaktari wanampima, wanasema amekufa kwa pressure, kapata shock. Kwa nini? Pressure ya kwamba mwanangu kenda hajarudi. Sio anajiwazia yeye, anamwazia nani? Mtoto wake. Wakati yule mtoto kule. Na kile kisa cha yule mtoto alikuwa anachora nyumba, nafikiri mnakikumbuka. Anachora nyumba, halafu pembeni akaweka kijumba kidogo, kichumba hivi. Babake akaja na mama yake akamuuliza, hii nyumba vipi? Akamwambia naam, hichi chumba cha mke wangu, hichi cha watoto wangu, hili jiko, hii sebule kubwa, hii sebule ndogo, na hapa sehemu ya kupumzikia, na hii bustani, na hapa atakaa kasuku, na hapa kadha. Nyumba imekamili. Baba na mama wakamuuliza, sasa sisi tutakaa wapi? Akamwambia chumba chenu hichi hapa pembeni. Akasema kwa nini umetuweka pembeni? Akasema na nyinyi mmemweka bibi pembeni. Bibi yao walikuwa wamemweka katika chumba cha nje, wenyewe wanakaa ndani na watoto wao. Hapo hapo wamediriki, wakaenda kumchukua wakamuingiza ndani. Hawa wamepewa ilhamu hivyo, wengine hawapewi ilhamu, wanasubiriwa yeye wakute kama aliwakuta. Mara moja watu walikuwa wanakwenda hija, walipofika pahala mzee akashindwa kutembea. Zamani mtoto wake akaamua amchukue babake, Akawa anakwenda naye amembeba. Mara mtoto akaanza kuhisi kama machozi ya baba yake yanamroweka, yanachuruzika. Akamwambia, baba unalia nini? Akamwambia, nashangaa lutfu ya Allah subhanahu jalla jalalu kwa binadamu wake. Anasema maeneo haya na mimi nilimbeba baba yangu wakati fulani tunakuja hija. Kuna mama mmoja kule bara anaitwa Mama Kalekwa, alishakufa nafikiri, shakufa. Mama Kalekwa ana jina lake sijui nani, jina zuri, sijui Tatu, sijui Fatuma, sijui nani. Yule Mama Kalekwa, peni chikisa. Yule Mama Kalekwa alikuwa na mamake, ndio bado siku hizo ujana, eh? Unajua ujana maji ya moto, na unajua maana neno ujana maji ya moto maana yake nini? Yanachemka, lakini kuchemka kwake vile vile kwamba ipo siku yatarudi kuwa baridi. Ndio maana yake. Ujana maji ya moto yanachemka, lakini si mbali yatarudi kuwa baridi, na maji ya moto hayasahau baridi. Kwa rakiz kijana wewe leo maji ya moto ndiyo chemka uchemka hapo, lakini ujue kuna baridi ya kuja mbele hapo, utazeeka wewe. Basi yule Mama Kalekwa alikuwa na mamake, ndio kijana mwanamke mrembo, kila mmoja anamtaka. Watu wakimtazama tu shingo zinageuka kama mafeni, wanasema tabarakallahu ahsanul khaliqin. Na mwanamke akishakuwa hivyo basi ndio anajiona, anahisi kwamba na mie mtu naye katika watu. Akifatwa fatwa kidogo, mara mwenye biskeli anataka kujipiga na mti, mwenye gari kapinduka, mwenye Honda sijui kajipiga na gari jingine, kisa atazamwa yeye anaona raha vile akigonganisha magari, anaona hakuna dunia kama mie, hurla aini mie. Anamaliza wakati katika kioo. Tayeb, akaambiwa amshughulikie mama, mama yake mgonjwa. Yule hataki kumshughulikia mama yake, hataki kumshughulikia mama yake. Anaingia anatoka, anaingia yeye kujipodoa mikiaji. Basi mpaka ikafikia hadi jeuri imempanda yule mwanamke, jeuri imempanda yule mama. Anataka chakula apikiwe, anamwambia sina time, na appointment, sina time ya kupikia. Natoka. Mpaka siku inapita, siku nzima yule mama hajala na anaumwa. Mpaka siku hiyo akakutwa amejilaza nje ya nyumba. Jirani yake akaona amletee chakula, akachukua chakula akamletea yule mama. Yule bibi alipokuwa ndani, bibi mrembo, malkia, hurul ain, akaona chakula kimeletwa, akaghadhibika. Kwa nini aletewe chakula? Kibri, akachukua kile chakula akakitia mchanga. Mama yake akasikitika sana na akamwapiza kwamba Mwenyezi Mungu asikulelee, Alimwambia, alisema usipate wa kumtuma maji. Mwambie usipate wa kumtuma maji. Mama yake akamwapiza hivyo kwamba usipate wa kumtuma maji. Na haikupita muda yule mama akafa. Kasheshe ikabaki duniani huko. Ikishatangulia na yake. Yule bibi akaolewa, akazaa watoto sijui watatu. Basi kitoto kimekuwa kikua kikubwa, cha kwanza hicho kimeshakuwa kuwa kikubwa kidogo. Siku hiyo akamtuma maji mtoto wake. Dua ya mzazi, wacha mchezo wenu. Akamtuma maji. Yule mtoto akakimbia ndani kumletea mamake maji. Anafika anampa mkononi hivi. Mama anayakamata, mtoto anaanguka anakufa. Kilio. Akazaa wa pili. Sijui kamtuma maji, sijui kamtuma nini. Anakamata, mtoto anaanguka anakufa. Kamtuma kazaa watatu. Alipozaa watatu akamficha yule mtoto watatu. Haikupita muda akapewa talaka. Sio akaolewa pahala kwingine. Akapewa talaka. Haikupita muda mara wewe umempata. Mie napata akili zangu namkuta ni mwehu tayari. Na nimezaliwa mie namkuta mwehu. Namuona. Na napata akili zangu namuona mwehu mwehu, mama kaleko mama kaleko. Anavua nguo barabarani. Anapita bila nguo. Wanakenzia wanamstiri, wanampa. Baada ya siku mbili tatu anavua tena. Anakula kwa katika majaa. Na mpaka kafa. Mwehu. Hii kisa si ya kutunga, ni kisa wamehadithia watu walioshuhudia kuzaliwa kwa yule mama, bali na yeye mwenyewe yule mama anajua, akipata akili zake anahadithia, akipata akili zake anahadithia. Kuna wakati zinamrejea zile akili, anakaa mzima bukheri wa afya. Basi ukimpata wakati ana akili anahadithia. Sheikh Al-Mikbali mara moja anahadithia kwamba alimuona mtoto mmoja msikitini, anatoka msikitini, akamwambia msalimie mzee wako. Tunasali msikitini, amsalimie, salimie mzee wako. Akaenda akamsalimia yule kijana. Aliporudi akamwambia haijatosha, habi mbusu mikono yake, kuonyesha ihtiramu zaidi. Akamwambia ama kwa hili hapana, sifanyi. Kibri. Kwa nini usifanye? Mbona wakati unaogelea katika mikojo, wakati unatoka hakuna atasema usifanye? Hukusema mi mtukufu sana bana, mi babu kubwa, siwezi kutoka katika mikojo ya babangu. Haiwezekani mimi. Siwezi kupita katika njia ya mkojo mimi. Siwezi kuogelea. Mbona mtu hakusema hivyo? Anatoka fresh. Kwa hiyo watu wajitahidi katika kuwaheshimu wazee wao. Wazee ndo kila kitu. Mtu amejaliwa kuwa na wazee wake katika maisha ya dunia, bali awaombee dua kila siku iende kwa Mungu, bali kama katika sala zake daima aseme rabbi ighfir rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma Kama rabbayani saghira, rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Aombe hii dua kila anaposali. Mtu mwingine anafikiri kuombea dua ni kwenye hitima, mtu mwingine haombei wazazi wake isipokuwa hitima mpaka hitima. We hitima mfungo tatu ndio watu wanajua kutia hitima hiyo. Baada ya hapo hakumbuki tena chochote. Ya akhi, aina albir, aina alwafa. Ombe dua ukisali kila siku, umekaa tahiyatu pale, innaka hamidun majid, rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana, allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabri wa min adhabi alfitnati almasih dajjal wa min fitnati almahya wal mamat. Halafu rabbana atina fid dunya hasana. Ukiwa hapo, ombe kwanza dua wazee kabla ya sala, rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, kila siku. Na ukisahau basi inatakiwa ufanye istighfari na ufanye uanze kuwaombea dua. Na kama wamekufa vile vile kuwafanyia hisani wale waliokuwa ni rafiki zake katika maisha ya dunia, kuwaombea msamaha na kuwafanyia hisani wale ambao walikuwa ni jamaa zake katika dunia, rafiki zake, ndugu zake, maami. Ni katika aina ya birri ya kuwafanyia wema wazee wawili. Kwa maana yule ambaye atakuwa hana heshima kwa wazee wake, basi atakuwa maisha yake mabaya duniani, vile vile atakuwa na maisha mabaya wapi? Akhera. Atakuwa na maisha mabaya duniani na atakuwa na maisha mabaya akhera. Tuombe Allah subhanahu jalla jalaluhu tujalie kwa miongoni mwa wenye kusikia mema na kuyafuata.
Amin.
Allah atusamehe sisi na wazee wetu na wazee wa wazee wetu na wote tunaowapenda na wanaotupenda.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyonyooka, atupe kheri ya dunia na akhera, na atupe ridhaa yake.
Amin. Amin.
Yarhamukallah. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. ربنا انفعنا بما علمتنا وزدنا علما. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. شكرا وبارك الله فيك.